Kinaurea na kinaurea, let's Kabonye Tuesday, yani TBT iko inigri, lakini newsment ni zile mbichi mbichi, tukipiga usoromentation tu na kupeleka na rada gifadhi. Kumbuka ni ile ya exit tisa, ukipenda tesa tesa sako El Kadere himself ni Mwas Mtruestama Githurai his favorite boy, it's a design ndio tuko nditnis leo. Reggae is back, lama ya kudishi fea na ground kichapo cha mbwa. Tuliza sapo ndio uweze kung'aa musormentation venye ina walk through your way. Nobody can stop reggae in the words of Tinga aka Baba, na inaonekana hiyo ndio formation. BBI Secretariat coaches mwenye ni Dennis Waweru na Junet Mohamed wamesema sahi watasupport AG Kihara akifika pale Supreme Court kwenda kuzusha mambo ya BBI. Wamesema walilala rada na wakaona hawezi legeza, na venye Court of Appeal na ile High Court venye walifanya ruling na kuiumisha njei haikuwezekana. Kumbuka hasa hapo majajiko walisema hii process ya BBI ilikuwa unlawful na Orezo Onyato hafai kuinitiate kitu through popular move. AG Kihara pia akifika kwa Mbwenya anasema asa hapo Orezo Onyato haezi suiwa as a person venye ako saizi, among other two things zenye anafikisha asa hapo kuhusu BBI. Kumbuka kuna wasi wenye walikuwa wamepiga paramburation juu ilikuwa imeuma nje na wengine machos tu. Inaonekana sahi Supreme Court ndio itanena, je, itauma nje ama itabaki nditnis? Msidimbue fea. Hizo si maneno zangu, ni za mabigi wa DCI wakiambia Mastido na Mamdenge wenye wamezoea kudishi fea za raia hii na monchoka. After sapo ule sinya mwenye alikuwa amehepa kutoka Zangaro pande ya Meru aliweza kupigwa mashegere akiwa amejipin na itoka Mbaula na G3 rifle. Inaambiwa sasa hapo huu mzee alikuwa anataka kufika Thika kukam kugenyesha galdem wa kwake mwenye alikuwa amedishi sasa hapo 900K za kwake. Sasa huu mzee alisetiwa trap na akaweza kupigwa mashegere pale Kisii Estate yenye iko Thika na galdem wake akaweza kuondolewa. Sasa huu mori atafikishwa kwa Mbwenya, lakini DCI ameambia magaldem fair, achaneni nayo kasi kusafirishwa na itoka. Kwenye T-Sport jana nilikupea mtaratara nikakwambia Kenya Lioness walikuwa wanakiguza game ya ruji pale hivyo na timu ya Cuba. Hasa hapo hiyo game walitoana kehuti kehuti, na by bad luck timu yetu ikaweza kunyukwa 16-15 na sasa tukauma nje, Colombia akiweza kuwa hiyo tiko ya ruji ya 2021. Alafu tukiingia kwenye grao sasa, Arsenal finally jana waliweza kuscore wakipiga West Brom 6 ikiwa ni ile Carabao Cup. Alafu timu nyingine hatari imeamua sasa tuchekeshi watu ni Bayern Munich wakipiga DFB Pokal 12, yani walifunga hadi ya referee. Kumbuka Bayern pre-season yote waliweza kunyukwa, lakini inaonekana sasa wameamua ni kabaya kabaya, nani anaweza stop reggae ya Bayern 12? Ai, asi walikuwa wanafanya nini grau? Shaka Dimits your designer kama kawaida, mtu nguya leo ni katibiti, yani Kambwenya Thursdays, na lazima nikupe mtaratara ya Shengwa. Leo tunaingia kwenye archives, tunalala yenye wazai walikuwa wanatesa nayo enzi yake hii. Hii mtu nguya zichada ilikuwa inaitwa das ama kinde yake mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Ati ukitaka roteje ya kinde enda gedho, hapo walichoma. Lakini kama kawaida, kumbuka mtu yangu, cheza na mask, cheza na sanitizer, cheza na waba juu ile ama mpaka si tafadhali. Leo kwenye menje zilikuwa Mandem like Mashari, alafu kando yake ilikuwa gani kijana Willy, na inaonekana tukiondokea hapa wanakula mutura ya kinde kinde.